Naam, ndugu yetu wa Agalus TV, karibu sana katika chaneli hii, na leo tunaangalia kwenye kilimo cha mahindi, na baada ya kuangalia aina mbalimbali za mbolea ambazo zinahitajika kwenye kilimo cha mahindi, tuliona mbolea zile za kupandia, mbolea za kukuzia na mbolea zile za matunda. Changamoto zilikuja kwa baadhi ya wafugaji na walikuwa wanatuuliza maswali mengi sana, na hasa kuhusiana na muda gani sahihi hasa mbolea aina hizi mbili, mbolea ya kukuzia na mbolea ya matunda, ni wakati gani tunatakiwa tuweke hizi mbolea, kwa sababu kila hatua inahitaji aina fulani ya mbolea, na ukikosea hapo basi hiyo mbolea inaweza isifanye kazi na inaweza ikawa hasara kwako wewe katika mazao yako. Mbolea hizi mbili ni mbolea za kukuzia na mbolea za matunda. Ni wakati gani kwenye mahindi unatakiwa uweze kuweka mbolea hizi? Karibu sana ujiunge nasi katika somo la. Na ndugu yetu, tunakuomba kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii. Chaneli hii ndugu yetu inahusiana na kilimo na ufugaji. Kile tunachokifahamu sisi basi tunashirikishana kwa namna moja au nyingine, ili na wewe uweze kukipata, ili zikakusaidia katika shughuli zako hizo za ufugaji na kilimo. Tutakachokifanya ni kuweza kusubscribe tu katika chaneli hii na wewe utakuwa umeshajiunga katika chaneli hii. Naam, ndugu yetu, kwenye mbolea ya matunda, mmea wako unapofika jani la kuanzia la 12. Jani la 12 tunamaanisha kwamba 6 upande mmoja, 6 upande wa pili. Hapa jani la 12, au kuanzia jani la 10 ina maana 5 upande mmoja, 5 upande wa pili na kuendelea mpaka jani la 14. Mahindi yanakuwa na uwezo wa kutengeneza yale maua au zile mbelewele. Sasa kipindi kama hiki mara nyingi huwa ndo tunaweka hizi mbolea za matunda. Kwa hiyo kabla mbelewele au maua hajaanza kutengenezeka kwenye mmea wako wa mahindi, hakikisha basi umeshaweka hiyo mbolea ya matunda. Kwa hiyo ni kuanzia jani la 10 mpaka jani la 14. Ina maana kwamba kwa upande mmoja, ina maana utahesabia upande mmoja majani 10 hadi 14 na upande wa pili hivyo hivyo. Ina maana ukijumlisha hapo utaweza kupata jumla ya idadi ya majani ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuweka mbolea hiyo ya matunda. Sasa wewe unataka kufahamu ni kwamba mbolea hii ya matunda tunaweka kwa ajili ya kutengeneza mmea, kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kutengeneza tunda ambalo litakuwepo na litakuwa tunda ambalo ni bora zaidi. Na wewe vile vile unatakiwa ujue kwamba kipindi kama hiki pia ni kipindi ambacho kama eneo lako lina mchwa, ina maana kwamba kama sehemu zile ambazo zina wadudu wale kama mchwa wale, basi unaweza usiweke matuta. Lakini kama yale maeneo ambapo hakuna mchwa, basi unaweza baada ya kuweka tu mbolea, basi unaweza ukapiga vimatuta vidogo vya kurudishia udongo kwenye hilo eneo la mmea wako kwa kila sehemu. Ina maana utarudisha udongo kwenye hii mmea wako. Hii itasaidia ule mmea kula ile mbolea matunda vizuri, na ile mbolea uliweka pale vizuri, na mmea wako utakuwa imara sana, na mmea wako utatoa mazao au matunda mengi zaidi. Ndugu yetu, baada ya mbelewele au baada ya yale maua kutoka kwenye mmea wa muhindi, basi hapo hautaruhusiwa tena kuweka mbolea aina yoyote, na hapo utakuwa umeshachelewa na mmea wako hautaweza kufanya kazi, mbolea yako haitaweza kufanya kazi tena. Kwa hiyo ni wewe sasa kuzingatia huo muda sahihi wa kuweza kuweka hizi mbolea.
Kwa leo tunaomba tuishie hapa, lakini kama kuna swali lolote ambalo wewe hujalielewa au sehemu yote ambayo hujaielewa, basi unaruhusiwa kuuliza hilo swali lako. Lakini kama unataka kufahamu aina mbalimbali za mbolea, basi unaweza ukatafuta video zetu, zipo katika chaneli hii hii. Tumeelezea jinsi gani ya kuweza kuweka mbolea mbalimbali kwenye zao hili la mahindi kwa ajili ya kuhakikisha basi wewe kama mkulima unapata mazao bora zaidi.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.